Karibu sana kwenye The Title. Mimi naitwa Shadi Romi, Mr Confidence. Lakini cha msingi ambacho ninakuambia siku hizi bana, ukiwa na pesa ya kula lakini hauna pesa ya bando, da, inakuwa nakosa vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vinaendelea mjini hapo town, inamaanisha sawa. Lakini katika story ambayo sasa hivi inakuwa ime make headline katika mitandao mengi ya kijamii, ni story ambayo inamhusu Diamond Platnumz, kipindi ambacho yupo alikuwa anahojiwa katika kipindi ambacho kinaitwa Good Morning ambacho kinarushwa pale Wasafi Media. Moja kati ya swali ambalo aliulizwa yeye, aliambiwa tu kwamba bana, watu ambao umewasaidia wametoka katika mikono yako na sasa hivi wanafanya vizuri sana, ikiwemo Harmonize. Hivi unajisikiaje kufananishwa na Harmonize na vipi kuhusu yeye? Yani unaonaje mazingira na gemu nzima ya muziki ambavyo ipo? Lakini yeye alichojibu akasema kwamba kuwa na competition au lebo nyingi ndo inapelekea changamoto nyingi za muziki na pia inapelekea pia wanamuziki wengi kukaza na fedha inakuwa nyingi katika game la muziki, kwa sababu competition ikiwa nyingi na fedha inakuwa nyingi. Lakini pia mimi kama mimi sijutii kumsaidia Harmonize kwa sababu mimi kidogo ambacho nakipata natamani na wenzangu wakipata, na pia kitu ambacho mimi nakuwa nimejaliwa na Mwenyezi Mungu, labda na uwezo wa kuwasaidia watu nawasaidia, lakini pia ninapowasaidia sitegemei shukurani na wala sitegemei kwamba mtu kwa kuwa nimemsaidia kila akiniona aniamkie anisujudie. Hapana, hilo ni jukumu lake yeye kunikumbuka au kutonikumbuka, lakini pia mimi nafanya tu kazi ambayo inanihusu na kusaidia ni lengo langu, kwa sababu mimi nimetoka katika maisha magumu sana, maisha ya chini. Kwa hiyo nikiona watu wengi wapo wana vipaji, lakini pia nina uwezo wa kuwasaidia na wachukua na wasaidia. Lakini hakasema kwamba nitamtambulisha msanii mwingine, nimemtambulisha Zuchu, lakini msanii mwingine pia nitamtambulisha. Lakini pia hapo alizungumzia kuhusu mambo mengi sana, ikiwemo kuwalipia kodi watu 500 kwa miezi mitatu, kaya 500 kwa miezi mitatu, kwa sababu anaamini na anasema katika kipindi hiki cha janga zima ambalo limelikumba taifa na dunia kwa ujumla, janga la corona, watu wengi sana mambo mengi yao hayaendi. Lakini pia akasema kwamba mambo kama hayaendi na mimi pia mambo yangu hayaendi, show nyingi nimezuiliwa na nimezicancel kwa sababu ya huu ugonjwa wa coronavirus, lakini nimejitahidi tu niwalipie watu. So mfano kama akisema kwamba unawalipia watu kaya 500 kwa 50,000 kwa miezi mitatu mitatu, kaya moja itakuwa 150,000. Kwa hiyo tukifanya 150,000 kwa mara 500 inakuwa kama milioni 75 za Kitanzania. Hiyo nimesema hivyo, lakini kama ikiwa mtu analipa shilingi 100,000 za Kitanzania unaweza kwa convert kwa shilingi ngapi? Ni fedha nyingi sana, lakini yeye ameamua kujitolea. Lakini pia katika hapo hapo akazungumzia kwamba amenunua hoteli mpya na hoteli ile ipo maeneo ya Mikocheni, lakini akasema kwamba hoteli nimenunua mpya, lakini hii hoteli nitaipa serikali itumie kama karantini au hospitali kwa sababu ina vyumba zaidi ya 30. Ninaamini katika kipindi hiki cha janga la corona itaweza kusaidia serikali na watu wengine pia kupata huduma, na wale watu ambao watakuwa wanahitaji ku be isolated au kutengwa, mimi nitajitolea waweze kukaa kule mpaka janga la corona ambapo litaisha. Huyu ni Diamond Platnumz, alizungumza mengi, lakini pia aliulizwa kuhusu mapenzi yake yeye na Tanasha Donna. Alichojibu akasema ya wameachana kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa katikati havipo vizuri, na akasema moja ya kitu ambacho yeye alikitarajia, alitarajia kumuoa kwa sababu alibadilisha mpaka dini Tanasha akawa Muislamu, na Ricardo Momo ndo mtu ambaye alimsaidia kubadili dini Tanasha Donna mpaka akawa Muislamu. Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo walikuwa wanasigana hapo kati, lakini baadhi ya watu walisema kwamba Diamond Platnumz alimwambia Tanasha kwamba aache muziki kisha amuoe. Hapo kauli ndo zikawa zimepishana, lakini hatuna uhakika kuhusu hilo. Lakini yeye alisema kuna baadhi ya vitu ambavyo walikuwa wanapishana njia huku huku huku, alikuwa wakutani katikati. Kwa hiyo akasema kwamba labda tu hatujapanga kuwa pamoja, fanya mambo yako nifanye mambo yangu, alafu kama Mungu amepanga tuwe pamoja au tuoane, tutaoana tu. Lakini swali lingine pia ambalo aliulizwa Diamond Platnumz ni swali ambalo akihusishwa mahusiano ya kimapenzi na Wema Sepetu, lakini yeye alichokijibu akasema kwamba Katika maisha yangu najitahidi sana kuwa vizuri na watu, sipendi ugomvi au migogoro na baadhi ya watu, ikiwemo watu ambao nimepita nao katika mahusiano mbalimbali. Akasema mimi na Wema Sepetu tuko vizuri, kama anataka msaada kwangu namsaidia, nikitaka msaada tunasaidiana, lakini pia yule ni ex wangu na hatupo kimapenzi, na kama tukiwa kimapenzi nitajulisha. Lakini pia akasema sasa hivi niko single na wala tu. Na pia aliulizwa story ambayo inamhusu yeye kuwa na nyumba. Akasema mimi story ambayo inahusu nyumba inaenea katika mitandao ya kijamii kwamba sina nyumba sina nini, lakini mimi ninapanga sasa hivi nipo pale ambapo nipo nilihama Madale kwa sababu ninahitaji nyumba kidogo kwenye hadhi yangu, na rafiki zangu kutoka Marekani wakija kunitembelea wakinikuta Madale inakuwa kidogo haipendezi, lakini nimepanga pale, lakini na dream ya nyumba ambayo ninataka niijenge na ipo inajengwa, iwe ina vitu vingi, uwanja basket, yani nyumba fulani ya mtu kama msanii. Ukisema msanii wa Afrika watu wajue. Na nimepanga pale kwa sababu na marafiki wengi sana kutoka Marekani wakija kunitembelea wakinikuta Madale, of course itakuwa haileti picha nzuri na mimi nilivyo na jina kubwa Afrika au Tanzania katika muziki wetu wa Bongo Flava. Swali lingine ambalo haliulizwa Diamond Platnumz, aliulizwa kuhusu ile gari ambayo imesambaa mitandao ya kijamii, Rolls Royce. Vipi ile gari ni ya kwake? Akasema ile gari sio ya kwangu, lakini gari mimi ambayo nimenunua sio kama ile, ni zaidi ya ile. Pia ipo nje, nimeshanunua, ipo Uingereza, hajaletwa huku Tanzania kwa sababu kuna hili tatizo na hili janga la corona. Pia meneja wake akathibitisha kwamba Diamond Platnumz mpaka sasa hivi ana nyumba zaidi ya 11. Yeye alivita vibanda, lakini mimi na wewe katika zile nyumba lazima tuite nyumba. Sasa kama msanii kama Diamond hivi anaweza kanunua kibanda cha mchezo mchezo. Kwa hiyo ndio hivyo, aliulizwa maswali mengi sana halijibu, lakini pia akasisitiza tu kwamba watu jihadhari katika hiki kipindi cha corona virus, tuweze kufanya vitu vizuri na tuweze kunawa mikono, kutumia sanitizers na kuvaa barakoa unakotembea na kuepuka misongamano tu kama mimi ambavyo nafanya. Mimi naitwa Shadi Robi, Mr Confidence 360, hii hapa ndio the title. Karibu sana, usahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Till next time, tukutane.